Wachawi kuna muda wanafunga, wanaambiwa mwezi huu hakuna kula, wote wanafunga wachawi. Wachawi wanaabudu. Shetani akitokezea mbele ya wachawi, wachawi wanasema Mungu wetu tunakushukuru, asante kwa umenipa 1 2 3. Wanamwabudu Mungu. Na ndio maana siku moja nikawa nafundisha nikasema, shetani usifikiri yupo kama vile wanavyomchora na mapembe, anamkia sijui wa nyoka, hayuko vile. Wanamuelezea vile kwa matendo. Shetani alikuwa ni malaika anayependeza. Shetani alikuwa ni malaika wa muziki, ni malaika wa nuru. Akitokea hapa unasema yes. Shetani anavutia, ni malaika mzuri kwa kumtazama, ila matendo yake ndio anavyomchora, hayuko hivyo. Ndio maana leo watu ukiwaambia waache uchawi hawawezi, maana shetani haendi kwao na mapembe, hayuko vile. Leo hii kuna watu wanaitwa Freemason, wanaabudu shetani, wale wanakunywa damu za watu, wale wanatoa kafara. Sasa wewe mtu anamtoa kafara mama yake mzazi ili awe tajiri, awe mwanasiasa mkubwa, utafanana na wewe kutoa sadaka 500 unajishauri mara mbili mbili, hivi kweli? Hivi kweli hii ni hapa yani hamna. Mwenzako anatoa mzazi, anatoa mtoto wa kwanza. Unaipata vizuri? Mtoto wake wa kumzaa wa kiume wa kwanza au wa kike wa kwanza anatoa kafara, analazwa kwenye madhabahu, anakufa ili awe maarufu. Halafu wewe uende pale na maombi yako ya mchezo mchezo, aisee utapigwa. Mchawi anayemwaga damu ya mtu, huyo mchawi ni wa kiwango cha juu. Ndio maana ukienda kwa mganga, mganga akakwambia tuchinje bata, ni mganga wa kiwango cha chini. Akakwambia tuchinje kuku, wa kiwango cha chini. Ila ukienda kwa mganga anakwambia Grace, unataka ujenge masheli, unataka umiliki mabasi, okay sawa. Anaangalia kwenye ramli anasema mama yako ana nyota. Sasa chukua kisu, choma kwenye kioo pale, mama yako anaenda. Mwanangu, mganga anakwambia utakuwa tajiri. Anakwambia njiwa yule pale, piga manati yule njiwa, chukua jiwe mpige, kumbe ni mama yako mzazi. Unapiga njiwa, mama yako huku tayari kizunguzungu kinaanza. Jamani, macho hayaoni. Jamani, jamani, pelekeni hospitali. Anafika hospitali anakufa. Wakipima presha ilikuwa kubwa ikaharibu macho. Lakini kumbe mtoto anaelewa alichokifanya. Baada ya miezi kadhaa, mashetani anamshukuru mtoto kwa ujasiri. Unaingia ndani na kuta pesa ziko za kutosha. Yaani hata ukiuza ubuyu unakuwa na hela, hata uuze mchanga unakuwa na hela, hata uuze matikiti unakuwa na nini, yanakupatia nyota ya mafanikio. Watu wakikutazama wanasema jamani, Grace anapambana, umeona? Anafanya kazi, lakini kumbe nyuma ya kazi kuna mafanikio ya kishetani yako pale.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana waga tunawaambia usitamani mafanikio ya mtu sababu hujui jasho lake amefanya nini. Fikiria mtu anaambiwa ili uwe tajiri tembea na mama yako mzazi aliyekuzaa. Halafu huyo mtu ana magari. Muda mwingine ndio maana mnaomba lift watu hawawapi. Watu wana uchungu, gari amelitaabikia, unafikiri mchezo, kulala makaburini usiku kila siku. Wewe lift naenda sijui wapi, mtu anakupita tu gari zuri, unasema jamani ningepata ile gari. Mwenzangu kumbe muda mwingine ana mizimu ndani amepakiza.
Amina.
Ndio maana kuna muda ukiona gari imepita sema tu asante Mungu basi. Watu wanapata mali kwa nguvu za giza. Watu wanapata mali kwa kuabudu mizimu. Na watu wanapata mali kwa kuabudu mashetani. Mashetani wapo. Na kila ukoo wana mashetani yao. Kila ukoo wana mashetani. Hata wewe kwenu haujui, ila kuna mashetani yapo kwenu. Yanaongoza ukoo, yanapanga taratibu. Na ndio maana anza kuangalia familia yenu, angalia sana, rudi nyuma, utakuta kuna tatizo lazima mnafanana. Utakuta kuna shida fulani, na hiyo ndio taratibu ambazo zinakuwa zimewashika watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kila nguvu za giza za kwenye ukoo wetu na zikaondoke kwa damu ya Yesu.